Haya, moja kwa moja tuingie kwenye busati letu la Kiswahili kama kawaida na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na nilikuwa nimekuuliza hili swali, mtu aliye na kitambi au tumbo kubwa lililoshuka anaitwaje? Naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kutoka mtandaoni. Kuna Karori Nyaga, huyu ni mchokozi, amesema ni Big Man Bazoo. Kasim Mohamed anasema inspector. Mwingine Mohamed Sheikh anasema ni mkubwa. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Mtu aliye na kitambi kikubwa au tumbo kubwa lililoshuka anaitwaje?
Kama mwanamke ni mimba, kama ni mwanamme hiyo inaweza kuwa ni, si umetangulia kusema kitambi, hiyo ni kitambi tu.
Anaitwa bembefu.
Anaweza itwa Lolaroi.
Huyo tamwita bwenyenye.
Bwenyenye si tajiri,
si ndio hapo?
Kitumbo. Utambi. Mwenye utambi.
Ako na mimba.
Hiyo ni mtu anaitwa boss.
Mtu ako na utambi.
Kitambi ni mimba imeomoka.
Tumuitaje kwa Kiswahili?
Tumbo karai.
Obesity. Tambi tambi. Mbuyu.
Si rahisi kujua hiyo.
Wenye kitambi wenyewe wanaweza wakajibu, maana mimi sijafanikiwa kupata.
Munene, umemsikia. Hilo swali ni lako. Hili swali ni lako. Hebu tupatie jibu.
Wamesema wenye kitambi watajibu, basi mimi ndio bwanyenye wa kwanza, yule ambaye tumbo lake limeshuka ile, na wengi wanasema ni ishara ya kwamba wapenda uji sana na vitu vingine. Kuna bwanyenye wa pili ambaye ni Nuhu, tajiri wa mali. Yaani kama una mali nyingi zaidi sawa. Alafu kuna bwanyenye watatu ambayo hamuoni, yuko hapo nyuma ya roba, mtu anayependa starehe bila kufanya kazi nyingi. Sasa mabwanyenye wamejaa kwenye show yetu leo.
Haya, Bakari, pia kuna samaki ambaye jina lake linafanana na paka.
No.
Catfish.
Bila shaka huyu samaki anaitwa eel catfish. Eel catfish kwa Kiswahili ni ngogo. Ni samaki wa baharini ambaye ana milia meupe na meusi, ana ndevu ama masharubu manne sehemu za chini, alafu na kama masharubu mawili sehemu za juu. Sawa na kambare tu ama mkunga. Ukimwona ana tofauti na kambare ama mudfish. Isipokuwa tofauti yake kubwa ni hiyo milia meupe na meusi.
Naam. Bakari, kuna swali ambalo mtoto wangu aliniuliza leo likanishinda kujibu. Clown. Clown kwa Kiswahili anaitwaje?
Clown ana majina mengi kwa kweli, zaidi ya majina 6. Lakini tuanze na chale. Anaweza kuitwa chale au damisi. Kadhalika unaweza kumuita mfurufu, ukamwita mmarisi, ukamwita mpwamu. Alimradi ni majina yote ambayo mtu lengo lake ni kuchekesha watu. Kwa hivyo chale, damisi, mfurufu, mmarisi ama mpwamu.
Na hilo neno mfurufu pia linaweza kumaanisha mtu mchangamfu.
Bila shaka mcheshi, mtu ambaye kila wakati ana furaha na anaweza kukufanya ukacheka akizungumza.
Aha. Munene, kuna wakati mwingi ambapo ukimpatia mtoto kibofu, yani balloon, unapata wakati mwingine umejaza hewa inaonekana vizuri kama vile mpira, lakini baadaye unapata ile hewa inatoka. Huku hiyo hewa kutoka hivyo. Hiyo hali inaitwaje?
Sio kutoka kwa hewa. Kitu ambacho kilikuwa kimejaa alafu kikarudi kikawa kidogo. Hali ya kuwa kurudi katika hali yake ya udogo, kwa Kiingereza tunaita shrinking, ndio kupojaa. Na nitakupa mfano mzuri. Mashimo, ukiendesha gari ukipita juu ya msumari, kuna wakati unapata gari lako haliendi vyema kwa sababu gurudumu pia limedungwa na msumari likatoka hewa. Kwa hivyo gurudumu lako linapojaa, kitu kina shrink. Na sitaendelea kwa maana kuna vingi vinavyopojaa, lakini tuishe kwa hivyo viwili.
Heri ukome hapo. Bakari, kuna pia neno lingine ambalo linaangazia zaidi masuala ya ulimbwende, mangwaji. Hata mwenyewe kulitamka linanitatiza. Hilo neno linamaanisha nini?
Unakaza meno na kulegeza ulimi, mangwaji. Mangwaji ni mtu ambaye anapenda kujiweka nadhifu sana, mfuauji, mlimbwende, mmalidadi, mtu ambaye kila wakati yuko very neat, na mara nyingi anapenda kuonekana na kusifiwa kwa sababu ya utanda huo au ulimbwende huo. Anaitwa mangwaji kwa Kiswahili.
Aha. Na pia nadhani hili swali ni la Munene. Kuna wakati mwingi ambapo kabla umpatie mtoto dawa lazima utingishe. Utikise, sijui ni kutingisha ama ni kutikisa.
Unatikisa.
Utikise kabisa ili maji na ule ungaunga uweze kuchanganyika vizuri. Hiyo hali ya kufanya hivyo tutasema inaitwaje?
Ni kulembalemba. Na mara nyingi hata kwa watu ambao wametengeneza aina ya supu, unapata wanatia kwenye kibuyu, wanatikisa wakitengeneza. Nakumbuka neno hili linakaribiana sana na neno lembelembe. Lembalemba ni huko kutikisa kitu ama chupa. Lembelembe ni kitu kilichojaa sana au kilichoiva, kwa mfano kama jipu. Nakumbuka pia kwenye ngoma za bongo, binti ambaye amejazajaza wakati anacheza, unasema anachezesha mwili, unaona lembe lembe, ni kama unatarajia kitu kianguke, lakini hakianguki.
Haya.